Kwa mfano, anaanza kutoa mifano sasa ya hadathi ndogo au mambo yanayosababisha hadathi ndogo. Anasema kal khariji min as-sabilaini, kwa mfano kinachotoka, kal al kharij, chenye kutoka, min as-sabilaini, kutoka kwenye njia mbili. Njia mbili hapa anakusudia ni choo kikubwa au choo kidogo, kama anavyosema min baulin, ikiwemo mkojo, wa ghaitin, na choo kikubwa vile vile. Chochote kinachotoka katika utupu wa mbele au katika utupu wa nyuma, chochote, dhibiti hii kanuni, chochote kitakachotoka isipokuwa mwanamke ambaye tayari ni mtu mzima, yani si mwari, mwari haiwezi kumkuta hali hii. Mwanamke ambaye mtu mzima tayari ashafanya tendo la ndoa na mwingine kashazaa, sehemu zake za siri huwa ni pana kidogo, zimejiachia. Baadhi ya wakati huwa kama amekaa akifanya kuinuka hivi ahisi upepo watoka, au akikaa kimtindo fulani fulani hivi bila ya kujibana ahisi upepo unatoka. Upepo unaomtoka mwanamke katika sehemu zake hizo kwa sababu hizo, basi upepo huu huwa wanasema wanavyoni hautengui udhu. Tukizungumza upepo wenye kutengua udhu ni ule ambao utamtoka katika utupu wake wa nyuma. Huu upepo wafahamika vizuri, wala hahitaji mambo ya kuchambua hapa. Kwa hivyo upepo unamtoka mtu katika utupu wa nyuma utatengua udhu, la mahala. Ah, mimi umetoka lakini hauna harufu. Hauna harufu tena, sawa, lakini hivyo hivyo utatoa. Upepo unaotoka nyuma, ubebe harufu usibebe harufu, uwe na sauti usiwe na sauti, uwe wa usingizini uwe wapi, udhu umetengua. Upepo utakaomtoka mwanamke mbele, huo hautengui udhu. Hiyo ni tanbihi muhimu. Kwa hivyo anasema chochote kinachotoka katika tupu mbili. Haya, kwa mfano mtu amekula pesa shilingi 500 au 200 au 100, amemeza, akenda chooni. Haya, haraka haraka nenda chooni mbio mbio. Haya, kawa hiyo, akenda chooni, akenda chooni ikatoka safi, utafikiri imekwenda kule kawoshi, imekoshwa 500 mpya safi kabisa, haijatoka hata na punje ya kinyesi. Alikuwa na udhu, akenda chooni kuchutama, pyu, imetoka. Aha, tumwambiaje huyu akitaka kuswali? Atie udhu kwanza ndo akaswali au hamna tatizo, we hujatokwa na kinyesi baba, nenda kaswali hivyo hivyo. Tumwambiaje huyu? Ha? Katie udhu. Kanuni yasema chenye kutoka katika tupu mbili. Tunaelewana vizuri katika hilo? Naam. Mtu kala vidagaa, dagaa tonge kwa tonge, kakimeza kizima, kisha akajaliwa kenda chooni kufanya haja ndogo, kabla ya kutoka mkojo kikaruka kile kisamaki, pyu, kimetoka. Aha, tuambiaje? Ha, mimi sijatoka mkojo, kimetoka kisamaki. Maajabu haya. Tumwambia udhu huna, hicho kiperege chako hicho kiweke pembeni, lakini kati ya udhu alafu uswali. Hii wa kal khariji min as-sabilain, chochote kinachotoka katika tupu mbili, mfano min baulin wa ghaid, ikiwa choo kikubwa au choo kidogo. Baul ni choo kidogo. Ana